Baada ya matokeo ya kutoridhisha kwa mabingwa watetezi Simba Sports Club, mashabiki wa timu hiyo wamekuwa na hisia tofauti miongoni mwao, huku wengine wakiona ni kipindi cha mpito tu na furaha itarejea tena Msimbazi. Mechi mbili mfululizo, bingwa mtetezi anakubali kipigo cha ugenini na nyumbani. Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Baada ya matokeo mabaya ya jana kwa mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara tatu mfululizo Simba Sports Club kupoteza mchezo wa pili mfululizo, Mshike Mshike Viwanjani leo imefunga safari ya kufika makao makuu ya klabu hii na kuweza kuwasikia wanachama na mashabiki wanaonaje mwenendo wa kikosi chao.
Mwenendo wake ni mbaya kwa kweli, kwa sababu kupoteza, kwanza tumetoka sare na Mtibwa, hivi tumekuja kupoteza na Prison, na sasa hivi tena kama hivi unavyoona jana tumepoteza na Ruvu Shooting. Kweli inauma. Kama sisi Simba ambao tunaenda kushiriki klabu bingwa, tunawaza tunaenda kukutana na timu kubwa huko, bado tunakuja kupoteza timu ligi kuu. Kweli imetuuma, lakini kama sisi mashabiki na ni wanachama ambao tunapambania timu yetu inapokuwepo, tunakuwa mikoani, tutaipambania. Ujue wanachama hatuwezi kukata tamaa. Sisi sio mashabiki, sisi ni wanachama ambao tunaipambania timu. Na hata tungefungwa jana, leo timu inacheza sehemu nyingine, sisi tungeenda kuisupport. Hatuna namna, tunaona kweli wachezaji wanaumia na sisi mashabiki tunaumia. Ila tunaomba viongozi wetu kama kuna shida ndani ya timu waweze kurekebisha, kwa sababu tushapoteza point 7.
Hatuyafurahii kwa kweli, sababu tumekwenda Sumbawanga tumepoteza, tunarudi uwanja wetu wa nyumbani tunapoteza. Yaani hatuelewi mpaka sasa hivi timu yetu ina nini, inacheza mpira magoli hayapatikani. Sasa sielewi si tatizo la masteka hapo au nini, lakini naona kuna tatizo kubwa, hatuelewi mpaka sasa hivi. Jana tumefungwa, tumeenda Sumbawanga tumefungwa, mpaka sasa hivi timu yetu imetuacha njia panda.
Kupoteza mchezo ni hali ya kawaida kwa sababu timu zote duniani lazima zipoteze. Hamna timu yoyote ambayo inaweza kufanya vizuri mwanzo mwisho.
Sisi matokeo kwetu tunachukulia, tumeyapokea kwa mikono miwili, kwa kuwa tunajipanga mechi zijazo. Kwa hiyo kupoteza ni kawaida.
Kubwa mimi naona kupoteza kwa mechi mbili si tatizo kubwa, tujipange mechi zijazo. Kama kuna understanding ya kati ya viongozi na benchi la ufundi, basi wakae chini wajue jinsi ya kutatua tatizo.
Amadi, vipi mauzo ya jezi hapa makao makuu ya klabu ya Simba yanakwenda vizuri baada ya matokeo ya kufungwa mara mbili mfululizo?
Mauzo ya jezi sio mbaya sana, japo sasa hivi mauzo yamepungua kidogo kwa sababu ya matokeo, lakini matokeo ya kufungwa kwenye mpira ni kawaida, unajua. Zinafungwa timu kubwa, sio Simba tu, kwa sababu huwezi kucheza mechi kwanza zote ukamaliza. Unajua unaposhinda mechi nyingi nao ndio unakaribia kufungwa, unajua. Unaposhinda mechi nyingi mfululizo ndio unakaribia kufungwa. Sio hata Azam wameshinda mechi nyingi lakini na wao wakaja wakafungwa. Ni matokeo ya mpira.
Tumesikia ya wanachama wenyewe bado wakiendelea kuamini kwamba kupoteza sio tatizo, kikubwa ni kuendelea kushikamana kwa pamoja ili basi kuweza kutetea ubingwa wao wa msimu ujao. Kutoka makao makuu ya klabu ya Simba hapa jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Timzo Karugira.